Movie yetu leo inaitwa The Air I Breathe. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu binti hapa alikuwa anahangaika sana kumsaidia mshikaji ambaye alikuwa yuko chini ya floor hapo kama unavyoona. Jamaa yetu anaitwa Kenny na ameishiwa pumzi siku ya leo hapa. Anapiga kelele anatapatapa, basi unaambiwa Mavo akaja hapo akawa anampush kifuani, lakini aliona njia sahihi ya kumpatia hewa ni kumpulizia hewa yake mdomoni. Basi alipofanya hivyo unaambiwa mshikaji kashtuka, akasema wewe mpumbavu nini? Unafanya nini? Unaniweka mdomo lako lichafu mimi ili iweje? Umeona? Hem, toka kwanza hapa. Akawa amemfukuza Mavo hapo chumbani kwake. Basi Mavo amekuja chumbani kwake huko akawa na hasira kinoma. Umeona? Sasa Mavo bwana anaishi na mama yake kwenye nyumba ya kina Kenny kama wafanyakazi. Yaani unaambiwa walivyokuwa wanafanya kazi kwenye nyumba na babao Kenny alivyokuwa hai, basi walikuwa wanafanya kazi kama wafanyakazi kama kawaida, lakini pia baadaye mzee baada ya kufariki aliomba kwamba hao watu wasifukuzwe kwa sababu wana roho nzuri. Kwa hiyo ikabidi tu akina Kenny waweze kubaki na watu wawili kama familia tu na wawe kama wafanyakazi hapo ndani. So mamake na Mavo anakuja anamwambia kwamba bado na hasira tu. Mavo anasema mama, yani amenitukana mimi, anasema mdomo wangu mchafu. Mamake akacheka akasema sikiliza nikwambie, nyewe vijana, alafu yule bado anakupenda. Usione kama mkwambia hivi labda anakuchukia sana. Sawa mwanangu, alafu nakusubiri pale nje muende chuo. Akasema mama, siongozana na yule jamaa mimi. Umeona? Basi mamake anasema kwamba hauna njia nyingine kwa sababu mimi mamako sina pesa ya kukupatia kama nauli. Kwa hiyo ongozana naye tu. Basi unaambiwa Mavo akawa ametoka anamkuta jamaa amemsubiri pale, akajifanya kama hajamuona. Jamaa akamuita, "Wewe Mavo, kwa unaona unanipita hapo unaona kama mimi msteam, si ndio?" Mavo akasema hapana. Akasema, "Wewe una jeuri sana wewe. Yaani nikikuangalia wewe nakuchukia kwanza mimi. Hebu ingia kwenye gari tuondoke." Basi unaambiwa wakawa wameenda chuo moja kwa moja. Sasa huko upande wa pili chuo unaambiwa jamaa yetu ni famous kinoma, alafu pia mademo anampenda, alafu mshikaji ana shobo unaambiwa. Kwao ni matajiri lakini pia baba yake alikuwa ni mtu maarufu sana. Basi anaringa kinoma jamaa. Basi unaambiwa huku nyumbani mamake na Mavo ameitwa na mamake na Kenny. Mamake na Kenny anasema kwamba nimesikia mwanangu leo eti mlikuwa mnamwekea mdomo wenu michafu kwenye mdomo wake. Mnataka nini nyie? Muone. Basi mamake na Mavo akasema alikuwa anamsaidia binti yangu kwa sababu alipata lile tatizo lake. Akasema iwe mwanzo na mwisho kuweza kumshika mwanangu. Mmenielewa? Nyie familia yenu ina laana, kwa hiyo sitaki kabisa muweze kumhamishia mwanangu laana. Basi unaambia mamake na Mavo akawa ameambiwa hivyo baada ya kumsaidia mtoto wa mamake na Kenny, lakini alikuwa anaonekana hana shukurani kabisa huyu mama. Basi unaambiwa leo Mavo baada ya kutoka chuo akawa amechukia kinoma na akamwambia mamake, kwa nini mama tusiondoke kwenye nyumba? Kwa nini tumelazimishwa kukaa hapa? Basi mamake anasema kwamba mwanangu, tunaishi hapa bure, tunakula bure. Kwa nini tuondoke? Kila mtu ana changamoto yake. Kwa hiyo lazima hata huko tunapotaka kwenda tutapata changamoto. Alafu kumbuka kwamba mama yako sielewi, sina mtu yoyote ambaye namjua kwenye huu mji. Kwa hiyo inabidi tu tuendelee kuvumilia kukaa hapa. Basi unaambiwa Mavo anasema kwamba mama, mimi nishachoka aise. Nishachoka kudharauliwa hivi. Umeona? Basi muda huo unaambiwa mamake na Mavo akawa ameitwa na mamake na Kenny. Umeona? Basi mamake akawa ameondoka. Anaambiwa kwamba wewe mbona umepika chakula kina chumvi hivi? Mamake na Kenny anasema, unataka mwanangu aweze kupata shida, si ndio? Basi unaambiwa Kenny uko anakunywa maji, chakula kina chumvi kinoma. Basi mamake kammwagia, mamake na Mavo kammwagia chakula ambacho alikuwa amekipika. Anamwambia kwamba nenda kanipikie chakula kipya. Basi unaambiwa huku Mavo anasikia kelele, akawa ameenda nakuta mamake amemwagiwa chakula. Na huyu mamake na Kenny anasema kwamba nendeni mkapike upya huko. Umeona? Basi mamake na Mavo anasema binti yangu wewe nenda, nenda usijali. Umeona? Basi huyu mama anakubali tu fedhea zote ambazo anazipata kupitia mamake na Kenny. Na haya yote ni kwa sababu tu ya umaskini. Basi unaambiwa huku leo chuoni Mavo ameingia hapa, anakutana na ile gang la wanawake linaongozwa na huyu mwanamke anaitwa Amira. Basi unaambiwa sogelea hapo, anamwambia kwamba hivi wewe, kwa nini umeiba hela yetu? Akasema nimeiba hela yenu, mbona sielewi nyie? Akasema uelewi? Uelewi nini? Tupe mkoba wako tuangalie. Basi unaambiwa akakatwa kibao, akataka kurejesha kibao. Huyu dada mmoja akasema kwamba jaribu. Umeona upande wa pili unamuona Ken anaangalia ile tukio na hataki hata kusaidia, unaambiwa. Basi wakampola Mavo begi lake, wakamwaga mwaga hapo kila kitu, wakakuta kuna pesa. Mavo mwenyewe anashangaa hizi pesa zimetokea wapi? Kumbe lilikuwa dili tu ambalo Amira amelichonga. Wamwekee pesa Mavo kwenye begi lake ili aonekane kama ameiba. Basi Mavo anashangaa hizi pesa zimetoka wapi? Leo kutakuja kumuona Amira anawasifia wasichana wenzake kwamba amefanya kitu kizuri sana ise. Nimeona alivyofedheheka pale. Sasa endelee kufanya hivyo hivyo. Anatokea jamaa yetu mmoja anaitwa Smith na anasema kwamba hivi Amira unataka nini wewe? Unataka nini kwa Mavo? Basi unaambiwa Amira anasema kwamba unataka nini wewe? Jamaa anasema kwamba mimi nilitegemea wewe utakuwa ni msichana ambaye unajielewa kwa sababu una pesa na una elimu, lakini umekuwa ni mjinga. Hawa wanataka kuondoka. Jamaa anasema oya, msisubutu hata kuondoka, hebu subirini hapa. Akaanza kumchana kwamba kwa nini unamfanyia Mavo vile? Kwa nini unamtesa huyu binti na akati hajakufanyia chochote? Basi Amira anacheka akasema wewe kama nani unamtetea? Jamaa akasema kwamba mimi ni kama mtu ambaye nampenda. Sasa endelea kufanya hicho kitu ambacho kinakufanya uweze kumtesa yule binti hapa chuo. Nitakuonyesha, unaambiwa.
Basi unaambiwa kama amewapatia onyo na hawa wanawake wengine wakaanza kuogopa. I say, Smith atatuumiza sisi. Hatuwezi kufanya tena hii kitu I say. Amira anasema sikiliza, mmejisahau, mjui mimi ni Amira, ni mtoto wa nani? Akasema lakini simuona ameshatutisha. Amira akasema tulieni, na kama hata mnataka pesa nyingine ndaongezea, ila anachotaka mfanye ni maisha ya huyu binti yawe magumu hapa chuo. Umeona? Basi unaambiwa leo ilikuwa darasani na kitu ambacho ulikuwa hujui ni kwamba huyu Mavo alikuwa anasoma hapa, alikuwa na scholarship. Yaani hawezi kulipa pesa ama ada, kwa hiyo analipiwa ada na chuo. Sasa mwalimu leo anasema, "Hey, wewe binti si ndo wa scholarship eh? Wewe unaonekana genius sana mpaka umepata scholarship. Hem, tuambie, nijibili swali ambalo nimeuliza." Basi kabla hajajibu naambiwa jamaa yetu huku Ben akawa, I mean Ken akawa amedakia hilo swali na amelijibu. Umeona? Basi mwalimu akasema, "Wewe ni mpuzi Ken eh? Eh? Kwani mimi nimekuuliza hilo swali wewe? Kwa nini umejibu wewe? Mimi nimemuuliza huyu binti. Na yoyote yule ambaye mimi sijamuuliza swali asijibu mpaka nimteue mimi. Umenielewa? Eh? Kwanza muda wangu umeisha, hem kwanza niondoke. Lakini pia hilo ni onyo. Tutakutana kwenye kipindi kingine kipya, lakini pia sitaki kelele kwenye darasa langu. Mwalimu akawa ameondoka. Basi unaambia huko upande wa pili, Ken alikuwa zake nje hapa akafatwa na Amira. Amira akasema kwamba wewe una nini na yule binti? Muone Amira anampenda sana jamaa yetu Ken, lakini Ken hana muda. Akasema kwamba unaniuliza kama nani eh? Basi unaambiwa Amira akasema kwamba unadhani mimi sina siri yako, nina siri yako kwamba yule binti anakaa na wewe kwenu kama mfanyakazi. Sasa ukitaka niendelee kumdhalilisha, endelea kunijibu mimi unavyotaka wewe. Nitawaambia watu kwamba yule binti anakaa na mama yake nyumbani kwenu na mnamtreat kama mfanyakazi. Basi unaambiwa jamaa yetu akasema kwamba mimi nilitegemea una mambo mengi ya kufanya, lakini kumbe una mambo ya kufanya eh? Akawa ameondoka zake. Amira akawa ameshangaa baada ya jamaa kumwambia hivyo. Basi unaambiwa leo ilikuwa nyumbani huku na wamerejea, jamaa yetu akawa amerejea na Mavo nyumbani, na jamaa akamwambia leo Mavo, hivi unajua Mavo ni binti fulani hivi mpuuzi sana. Sijui ukoje, lakini umekaa kidhaifu dhaifu tu. Unakubali kila mtu akuonee. Yaani mimi nakuchukia kwa sababu huwezi kabisa kujitetea. Basi anamchana leo Mavo. Mavo anasema kwa nini mimi nimefanya hivyo saa? Eh? Kwani kosa langu ni nini? Jamaa anasema kwamba usiongee na mimi ninavyoongea na wewe. Eh? Wewe ni mdhaifu sana. Hem, jifunze kuwa mtu ambaye unaweza kujitetea. Yaani unasoma kwenye shule kubwa nzuri, alafu kila mtu anakuona wewe mdhaifu. Hem, acha upuuzi basi. Akawa ameondoka zake. Basi unaambia Mavo kama amejisikia vibaya. Huyu dereva akamwambia Mavo, usijali haya maneno tu. Umenielewa? Kuwa hivi, kuwa strong. Umeona? Basi unaambiwa alivyofika huku ndani, ameingia hapo jamaa yetu Ken, mamake na Mavo anasema Ken, nimekuandalia chakula chako kizuri kile. Vipi, Mavo yuko wapi? Jamaa akasema kwamba mimi ni mlinzi wa Mavo. Akafikiria na akasema kwamba okay, Mavo nimerudi naye, yuko nje huko anakuja. Basi mamake na Mavo akasema haina noma. Umeona? Basi unaambiwa maisha yakawa yanaendelea hivi, na leo unaambiwa mamake na Mavo alikuwa ameenda zake sokoni. Sasa Mavo amebaki hapa anaosha vyombo. Mamake na Ken akaja akasema, mamako yuko wapi wewe? Akasema mama ameenda sokoni. Akasema mbona chai mjaniandalia na mnataka mwanangu atoke mazoezini ajanywe chai? Muone. Basi akasema naandaa hapa baada ya kumaliza kuosha vyombo. Akasema ni bora ufanye haraka kabla mwanangu hajafika hapa. Akasema sawa mama. Muone. Basi akati anaandaa chai hapo, anaipua hiyo chai iliyopo jikoni, akatupa ile sufuria, mwambia maji akamwagikia. Basi akaanza kulalamika. Mamake na Ken amerudi. Wewe unanipigia kelele ya nini? Akasema mama, nimeungua na maji. Akasema ni mpuzi, umeungua na maji. Ina maana wewe huoni eh? Wewe ni mjinga sana wewe. Hem, nataka uniandalie chai mimi sasa hivi. Hajajali hata binti ameungua na maji vibaya. Basi unaambia kana analalamika hapo. Basi Ken amekuja anamwambia kwamba wewe unafanya nini hapa? Akasema kwamba hamna chochote, hamna chochote saa. Akasema hem, niambie, mimi sinaona unaguga hapo eh? Akasema nimejimwagia maji ya moto. Akasema sasa kama umejimwagia maji ya moto unaendelea kufanya nini hapa? Si ujipatie huduma ya kwanza. Wewe ni mjinga, mimi ndo maana nakwambia wewe ni mdhaifu kinoma yani. Akawa amembeba hapo amempeleka sebuleni akaanza kumkanda. Basi unaambiwa ametokea mamake na Ken akasema mnafanya nini hapo eh? Basi unaambiwa Mavo akanatoa mguu. Jamaa akasema mtulie nikufanyie huduma ya kwanza kwanza basi. Muone. Basi mamake na Ken akasema kwamba wewe binti, hem nyanyuka, nenda jikoni kaendelee kufanya kitu ambacho nilikwambia unifanyie mimi. Basi akaanza kumchana mwanae kwamba wewe unamfanya nini huyu binti eh? Anakuhusu nini wewe? Basi jamaa yetu Ken akasema kwamba mama, kwa nini unawafanyia hivi hawa watu? Lakini pia mimi ni mtu mzima, usitaki kunielekeza kitu cha kufanya. Akaondoka zake. Muone. Basi huku unaambiwa Mavo amekuja jikoni na huyu mama akamfuata akamwambia kwamba wewe unaanza mazoea na mwanangu, si ndio? Sitaki mazoea na mwanangu kabisa. Na kwenye hii nyumba nakwambia usipofanya vitu ambavyo mimi navitaka utaona hii nyumba chungu wewe na mama yako. Umenielewa? Vinyago nyie. Akawa anazidi kumtukana sana Mavo, unaambiwa akawa ametokea mama yake na Mavo hapo, akakatwa kibao na yeye. Wewe ulikuwa wapi muda wote? Unaona? Basi hichi ni kitu ambacho Mavo kikazidi kumuudhi na akamwambia mama yake kwamba kwa nini mama unakubali hivi vitu vifanyike na wewe mbele unaona eh? Kwani hawa watu wanakufanyia wanakupa nini kwenye hii nyumba ambayo ni kitu special sana? Basi mama yake na Mavo analia, anasema mwanangu usilie. Akasema mama nishachoka, hem niambie kama umetembea na mume wako mpaka anakufanyia hivi. Basi unaambia mama yake na Mavo akasema kwamba ndio nilitembea na mume wake ndio maana ananifanyia hivi.
Akanampa story kwamba huyu mzee wake na Kenny alikuwa anamtamani sana mamake na Mavo alivyokuwa anafanya kazi hapo, na kutokana na huyu mwanamke alikuwa yuko busy mamake na Kenny, basi unaambiwa huyu mzee wake na Kenny akaanza kumtaka mamake na Mavo na akatembea naye. Sasa hii siku alikutwa amekumbatiana na mzee wake na Kenny, basi unaambiwa mamake na Kenny akawa amechukia na amemchukia mwanamke tokea siku hiyo, na anaendelea kukaa kwenye nyumba kwa sababu mzee wake na Kenny alisema kwamba hawataki kufukuzwa hata kama yeye atafariki. Basi unaambiwa leo, unaambiwa ndo Mavo anaelewa kwamba mamake kumbe alitembeaga na mzee wake na Kenny, ndo maana wanachukia kwenye hii nyumba. Basi unaambiwa akawa amemuuliza na Kenny anajua hichi kitu, mamake akasema anajua kwa sababu ashawahi kutukuta. Muone. Basi unaambiwa ikawa anaendelea kumuumiza hii, na leo walikuwa wanaenda chuo, mamake na Kenny akatokea akasema, sikiliza, kuanzia leo Kenny huwezi kutoka na huyu mwanamke kwenda chuo, atajua mwenyewe atatumia usafiri gani kufika chuo. Nimeshasema asitumie gari langu wala gari lako, umenielewa vizuri? Basi unaambiwa ikawa imefikia hatua hiyo kwamba hata chuoni wasiende na gari moja analoenda nalo Kenny. Basi mamake na nani na Mavo akamwambia kwamba usijali binti yangu, kuna kiela nitakupatia uweze kuchukua daladala. Basi akati anatembea anaenda kwenye daladala, jamaa yetu Kenny kumbe alikuwa hajafika mbali, akasimamisha gari akamwambia kwamba wewe ingia. Mavo anasema mimi siwezi kuingia, mamako akiniona atanipiga. Akasema wewe ingia, nishakwambia acha udhaifu basi. Umeona? Basi akawa ameingia. Wamefika chuoni hapa, jamaa yetu Smith anamkuja kumuona demu wake ambaye anamkubali kinoma na Guga. Akaambia kwamba vipi, una tatizo gani? Mbona mguu wako umeungua? Akasema kwamba hamna chochote, hamna tatizo lolote. Akasema ngoja. Akawa amembeba, unaambiwa mpaka darasani. Sasa watu wote wanaona jamaa yetu Smith ameingia na pisi hapo ameibeba. Wakawa wanashangaa. Kwani Smith anatoka na huyu mwanamke nini? Umeona? Basi jamaa yetu amefika, amekaa naye hapa, akamwambia kwamba pole sana. Akasema by the way, unajua ni mzuri sana eh? Basi Mavo akawa anaona aibu. Jamaa yetu Ken anaangalia kitu ambacho kinaendelea na Smith anachokifanya, lakini pia Amara anaangalia, Amina Amira. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa ametoa kizawadi, akasema kwamba hivi unajua kwamba leo ni birthday yako? Hii hapa ni zawadi yako. He? Mavo akasema mpaka nishasahau kwamba leo ni birthday yangu, umejuaje? Jamaa akasema mimi nakufuatilia na kujua. Basi akawa ameshukuru sana, amemshukuru sana jamaa yetu Smith. Akasema kwamba usifungue hiyo zawadi sasa hivi, utafungua baadaye. Muone? Basi unaambiwa Amira akaanza kuona wivu kwa sababu yeye anapenda sana kupendwa, lakini kutokana na attitude yake hapati mwanaume. Muone? Basi akawa amemaliza hivyo na mambo akawa anaenda leo na jamaa yetu. Baada ya kipindi kuisha, unaambiwa Amira akamfuata Kenny, akamwambia kwamba Kenny, hivi unampenda yule dem nini? Mbona unamwangalia jicho la wivu sana? Jamaa akasema unajua mimi type zangu na sio type yangu kabisa yule mwanamke. Akasema type yako ni ipi? Ni mimi, si ndio? Mbona sasa unioni? Jamaa yetu akasema kwamba mimi niache kwanza na wewe. Naona kama una cha kuongea. Akasema kwamba unajua unachonifanyia Kenny sio kizuri, na unajua mimi na siri zako naweza nikazitoa hapa chuoni. Muone jamaa yetu akasema utajua mwenyewe, akaondoka zake. Basi Amira, I mean Mavo akawa na Guga hapo kutoka kuelekea nyumbani. Muone jamaa yetu Smith akawa ametokea akamwambia kwamba Amira, I mean Mavo, nataka nikupeleke nyumbani kwa sababu unaonekana hali yako sio nzuri. Basi Mavo akasema usijali bwana Kenny, usijali Smith. Muone basi jamaa akasema hamna, na insist nikupeleke nyumbani. Sasa wakati anaongea maneno akawa ametokea Kenny akamshika mkono Mavo. Jamaa yetu Smith akasema wewe vipi, uone kama mimi naongea na msichana? Akasema kwamba Amira, I mean Mavo, tuondoke nyumbani. Basi Mavo akasema kwamba Smith achana naye, usifanye chochote, umeone. Basi Smith akamwacha. Basi moja kwa moja unaambiwa akawa ameondoka na Kenny, amempakiza kwenye gari yake. Akawa ametokea Amira akaanza kumcheck Smith, akamwambia kwamba umepokonywa demu hivi hivi, wewe ni mwanaume gani naye? Si wewe ujitetee basi, umeone. Basi akawa anampa hasira tu Smith maksudi. Basi walipokuwa kwenye gari huku Kenny pamoja na Mavo, jamaa yetu Kenny ametoa pesa akawa amempatia Mavo, akamwambia kwamba hizi zitakusaidia kwenye nauli, umeone. Basi Mavo akasema kwamba hizi ni pesa nyingi sana. Jamaa akasema kwamba hivi una shida gani? Chukua pesa basi. Unaniambiaje si pesa nyingi? Basi Mavo akasema nashukuru, nashukuru, nashukuru sana sana. Akasema kwamba usijali. Ukifika hapo mbele shuka ili mama asione kama tunaongozana pamoja. Umeone? Basi unaambia kamshusha na amekuja nyumbani anamwambia mama yake kwamba leo Kenny amempa pesa. Mama yake anasema Kenny huyu huyu? Akasema ndio. Akasema si nikwambia mimi hakuchukii. Ni mambo tu yanaendelea kwenye nyumba lakini anakupenda huyu. Akasema mama at least na leo amenichezea shuleni. Yaani nashangaa ananigombania nilivyokuwa na Smith, eti ananigombania. Yaani naanza kujiona kama vile ninaonekana kama binadamu sasa hivi kwake. Alikuwa ananitreat kama trash unaambiwa. Mama yake anasema kweli? Akasema ndio. Muone basi wakawa wamefurahi sana hapo. Basi huku upande wa pili unaambiwa amekuja mamake na Kenny na anamkuta Kenny anafanya kazi hapa na jamaa akamwambia kwamba mama, mbona umekuja chumbani kwangu leo? Basi mamake na Kenny akasema kwamba nimeambiwa leo na mfanyakazi wa getini pale kwamba yule binti kumbe una Mpaki zako kwenye gari yako na unamshusha pale mbele ili usionekane umetoka naye chuo. Akasema mama, kwani kuna shida gani kwenye hilo? Una shida gani na hawa watu? Kama ni baba alivyokusaliti akaanza kutoka na mamake na Mavo, ni baba ndo amefanya hivyo. Hakulazimishwa, yule ni mtu mzima. Wala sio mamake na Mavo ndo mwenye kosa. Mzee ndo mwenye shida, yeye tamaa zake mwenyewe ndo zilimpelekea kufanya hivyo. Kwa hiyo usiwatreat hawa watu vibaya kwa sababu sio kosa lao. Basi unaambia mamake na Ken akawa amechukia sana na kumuona Ken kama vile ameanza kuwa upande wa kina Mavo. Akamwambia kwamba hivi unajua unachokisikia wewe? Unaongea nini wewe? Umeona? Basi wakawa wamezinguana hapo. Leo huku Ken akawa amemfuata nani? Mavo, na amempatia saa. Basi Mavo anasema kwamba saa niipeleke wapi? Jamaa akasema kwamba si nimekupatia. Akasema nipeleke kwa fundi au? Akasema nimekupatia kama zawadi. Akasema zawadi? Akasema ndio, leo ni birthday yako. Basi unaambiwa Mavo akawa ameshtuka sana kwamba he, umenipatia leo zawadi, sijategemea kabisa kama unaweza ukanipatia zawadi kama hii hapa. Jamaa akasema kwamba okay, ni ya kwako. Basi akawa amefurahi kinoma. Basi unaambiwa upande wa pili leo darasani Steve Smith amemfuata Mavo na anamwambia kwamba anataka nikutoe lunch. Jamaa yetu Ken akawa amekuja pia akasema anatoka na mimi lunch. Smith akasema kwamba oya, mbona unaniingilia sasa hivi kwenye mambo yangu? Kuna shida gani mzee? Muone akasema kwamba nishasema mimi anatoka na mimi lunch. Mavo tuondoke zetu. Basi unaambiwa Smith akaona ni dharau, akaanza kugombana mshikaji, kampiga sana ngumi. Unaambiwa jamaa amerejea nyumbani huku mama yake anamwambia kwamba umepigwa na nani? Umepigana kwa sababu gani? Akasema kwamba ni kwa sababu ya mwanamke. Yaani unapigana kwa sababu, yani wewe Kenny unapigana kwa sababu ya mwanamke. Watu wanavyokupenda hivyo unapigana nao kwa sababu ya kugombania mwanamke kweli? Basi unaambiwa mama yake akawa anamshangaa Kenny kwamba huyu ni mwanamke gani ambaye alikuwa anapambana naye. Anasema natamani kumuona huyu mwanamke ambaye alikufanya wewe uweze kupigana na mwanaume mwenzio. Umeona? Basi unaambiwa akujua kwamba ni binti ambaye yupo hapo hapo ndani ambaye ni Mavo. Basi leo ilikuwa ni muda wa kwenda chuo na Kenny alikuwa amechukia. Basi Mavo akamwambia kwamba Kenny, samahani kwa kilichotokea. Jamaa akasema kwamba hivi unanijua mimi ni nani wewe? Unakataa kwenda na mimi out? Unaruhusu kutoka na yule Smith? Unanizalilisha, unaruhusu mtu anifanyie vile? Hivi unajua mimi ni nani wewe? Umeona? Basi akawa anamtishi sana Mavo hapo. Basi unaambiwa Mavo akamwambia nisamee kwa kitu nilichokifanya. Umeona? Basi upande wa pili leo Mavo akaanza kumtafuta jamaa yetu Kenny upande huo wa chuo. Basi akawa amemkuta jamaa yetu anakula zake bangi na wanaye huku. Na wanaye wakawa wameondoka kuachia nafasi hapo. Basi naambiwa Mavo akawa amekaa na akasema kwamba Kenny, I mean Smith, nataka nikushukuru kwa sababu wewe umekuwa ni kama kakaangu mkubwa hapa chuo. Umekuwa ukinisaidia sana kunitetea. Umeona? Smith akasema kwamba unajua mimi nafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu sio tu kakaako mkubwa, mimi nakupenda. Umeona? Basi Mavo akawa ameshangaa, ananipenda tena? Akasema ndio, nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. Basi unaambia Mavo akasema hapana, mimi nakuona wewe kama kakaangu mkubwa na nakuheshimu sana. Siwezi nikaa na wewe kwenye mahusiano. Jamaa akasema nini? Akasema ndio, kweli, yani siwezi nikaa na wewe kwenye mahusiano kabisa. Basi unaambiwa jamaa wetu akasema kwamba nenda nyumbani kajifikirie, usinijibu hivi haraka haraka. Umeona? Basi unaambiwa leo Mavo anamwambia mama yake kwamba yule kijana anasema kwamba anampenda. Basi mama yake anasema kwamba wewe unampenda pia? Umeona? Basi Mavo anasema mama, hapana bwana, mimi sipo naye kabisa kwenye hisia. Umeona? Basi akana zuga hapo. Basi unaambiwa leo huku mama yake na Kenny amemuita Mavo, anamwambia kwamba Mavo, wewe ndio ulipasi gauni langu. Mavo anasema ndio mama. Akasema umeona ulichokifanya? Akasema nifanya nini mama? Akasema kwamba huoni kwamba umeliunguza? Hauoni kama umeliunguza ile gauni, unajua ni shilingi ngapi? Akawa amemkata kibao, naambiwa. Basi akawa ameona hiyo saa, akasema kwamba hiyo saa umeivaa ni ya bei sana, ni ya Apple Watch. Umeinunua, umeitoa wapi? Umeanza kuniibia pesa zangu hapa ndani, si ndio? Basi akawa ametokea Kenny akasema mama, nilimpatia mimi hiyo saa. Akasema unasema nini wewe? Ulimpatia hii saa kama nani? Akasema kwamba ilikuwa ni zawadi ya birthday yake. Basi naambiwa ikawa ni kesi kwa Kenny. Leo mama yake amemfuata huko, anamwambia kwamba Kenny, kaa hapo tuongee. Kwa nini unampatia yule binti vitu? Kwa nini? Basi Kenny akasema mama, nishasema kwamba hawa watu pia ni binadamu na wanahitaji kufanyiwa vitu vizuri. Akasema nini? Baada ya walichonifanyia, wewe unawatetea hawa watu mpaka leo? Umeona? So Kenny akasema kwamba mama, mimi nishasema kama una bifu una bifu nao wewe. Mimi ninachowafanyia ni out kabisa na bifu lenu. Kwa hiyo usinilazimishe mimi nifanye au niwe mbaya kama ulivyokuwa wewe. Umeona? Jamaa akawa ameondoka. Basi naambia mama akawa amechukia, ameenda kwenye chumba cha kina Mavo na mama yake anamgongea. Tokeni nyie malaya hapa, tokeni. Wametoka. Akasema kuna nini tena jamani? Akasema kwamba nyie mnaona sasa mmemfanyia umalaya mume wangu mpaka amefariki. Sasa sasa hivi mmehamia kwa mwanangu. Mnataka paka mwanangu pia sio ananiheshimu, si ndio? Basi Ken anasema mama, kwa nini unaongea hivyo? Akasema kwamba sasa sikiliza, zawadi yenu ni kuondoka kwenye nyumba. Sitaki kuwaona tena kwenye nyumba. Na hapa wiki tu. Umeona? Basi unaambiwa akaanza kupiga magoti, tusamee, tusamee kama tumekosea.
Basi wakawa wamepewa warning. Kenny akasema, mama, kwa nini unafanya hichi kitu? Basi unaambiwa mamake na Kenny akasema, na usiniambie chochote. Basi Kenny akaanza kuja juu akasema, mama, hao ni binadamu kama binadamu wengine. Sasa kwa nini unawafanyia hicho kitu? Nishasema kama ni mzee alifanya makosa, alifanya yeye na ni mtu mzima anajielewa. Umeona, akawa ameondoka zake. Sasa leo unaambiwa huyu mwanamke akawa ameitwa nje Mavo na mamake na Kenny. Akaambia kwamba mwanangu na wewe hana kitu chochote ambacho kinaendelea, si ndio? Yaani hamna chochote ambacho kinaendelea. Basi akasema ndio mama, hamna kinachoendelea. Akasema sasa nikikukuta karibu na mwanangu, kazi unayo. Akawa amemfinya masikio unaambiwa. Basi unaambiwa leo kwa upande wa pili unakuja kumuona Amira amemfuata Smith na anamkolisha, anamwambia kwamba Smith, naona demu wako jamaa yetu Kenny anatembea naye sasa hivi. Yaani ameshakuwa mdhaifu kiasi hicho. Smith akasema unataka nini? Akasema nataka wewe uweze kumchukua demu wako. Sasa Amira kumbe anasema hivi ili pia yeye aweze kumpata Kenny. Yaani anamshawishi huyu jamaa aweze kumchukua Mavo ili yeye aweze kuwa na muda na Kenny, kwa sababu Kenny sasa hivi anaspendi muda mwingi na nani? Na Mavo. Basi anazidi kumpatia hasira tu Smith hapa. Basi unaambiwa baadaye anakuja kumfuata jamaa yetu huku Kenny, anamwambia kwamba Kenny vipi? Kenny anasema yeye niambie. Akasema nilikusikia jana unaongea kuhusiana na bracelet, unapenda bracelet, nimekununulia hii hapa. Jamaa yetu akaichukua ile bracelet na akasema nashukuru. Basi unaambiwa Amira akamvalisha na jamaa akasema kwamba hii ni ya gharama sana. Akasema ndio, nitafanya chochote kufanya wewe uwe na furaha. Basi jamaa yetu akasema nashukuru, wakawa wameondoka wote. Basi upande wa pili unaambiwa alikuwa Mavo anasoma zake. Jamaa yetu Smith amekuja anasema kwamba unafanya nini? Unasoma? Akasema ndio. Akasema niambie vipi kuhusiana na jibu langu? Basi Mavo akasema kwamba nishakwambia mimi nakuona kama kakaangu. Jamaa akasema usiniambie mimi kakako, eh? Mimi nakusaidia na kutetea kila siku hapo unaniambia mimi kakako. Sasa sikiza nikwambie, kuanzia leo ukiwa chuo hapa wewe ni mpenzi wangu. Umenielewa vizuri? Huyu jamaa ni mbabe wa chuo unaambiwa, na akaanza kumletea sasa ubabe Mavo kwa sababu aliona kama vile amemrahisishia mambo, afu Mavo kama vile anamuona kama yeye kaka yake tu. Akati anataka kuwa naye. Akamwambia kuanzia leo wewe na mimi ni wapenzi. Umeona? Kwa lazima unaambiwa. Basi leo mamake na Mavo alikuwa anaumwa hapa na Mavo ana wasiwasi sana. Akawa enda kumsaidia kazi mama yake, anamkuta jamaa yetu anafanya kazi. Jamaa akasema kwamba mama yako si anaumwa? Akasema ndio. Akasema nikuja kufanya kazi hapa, mama sija akakuta sijapika. Jamaa akasema sikiliza, nenda mama yako anaumwa kamwangalie. Akasema saa mama akija hapa atanifanya kitu kibaya. Jamaa akasema nishakwambia usiwe mdhaifu. Nenda kule kamhudumie mama yako. Basi akawa ameenda. Huku baadaye anakuja kuona ilikuwa ni muda wa kwenda chuo na jamaa yetu anasema kwamba uko tayari? Akasema ndio. Akasema nataka tuongozane wote kwenda chuo. Basi Mavo akasema kwamba mamako ashasema tusiongozane. Kwa nini unatafutia matatizo? Kwa nini au hutaki mimi nikae kwenye hii nyumba na amani, si ndio? Unataka kila siku tuwe na ugomvi na mamako. Naomba uniache na ufanye mambo yako mengine, unitenge. Umeona? Basi jamaa yetu akasema kwamba nishakwambia, mimi sina nia mbaya na wewe, lakini mamangu ananilazimisha, kwa hiyo inabidi tu uweze kubali kuondoka na mimi leo. Basi unaambia Mavo akasema siwezi, na akawa ameondoka peke yake. Amekuja huku upande wa pili tunakuja kumuona Amira na alikuwa anamuongelesha Kenny kwamba Kenny mbona sasa hivi anamkwepa sana. Basi Kenny anasema kwamba sikiliza, naona unachokitaka kwangu. Mimi sina hisia na wewe, kwa hiyo fanya tu mambo yako mengine. Umenielewa vizuri? Basi naambiwa hichi kitu kikamuuzi Amira na akasema kwamba atatoa siri zote kuhusiana na Mavo pamoja na yeye. Basi naambiwa leo Amira ameshakiambia chuo kizima kwamba huyu Mavo anafanyaga kazi kwa kina nani? Kwa kina Kenny na mama yake wanaishi huko, wanalelewa, unaambiwa kama wafanyakazi. Basi leo unaambiwa Mavo ameingia chuoni hapa na story zikawa ni yetu. Kumbe wewe unakaa kama mfanyakazi kwa kina Kenny. Mbona unajifanyaga unasoma shule hii ya gharama? Kumbe hamna chochote, huna chochote, maisha yenu ni magumu. Basi wakawa wanamcheka kinoma. Basi ikabidi tu Mavo aweze kuondoka kwa sababu alipata hasira kinoma. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Smith amemshika Amira, anasema kwamba wewe, kwani tuliongea ndio ufanye hichi kitu? Kumbe alikuwa ameplan hii vitu hawa watu wawili, eh? Na ikawa imemharibia sana Mavo. Basi huku Kenny amemfuata Mavo kabla hajaondoka. Mavo anasema kwamba kwa hiyo ndio ulichotaka, si ndio? Umeamua kuambia chuo kizima kwamba wewe unanisaidia mimi na mamangu, si ndio? Mimi kama mtumwa kwenu, si ndio? Nashukuru sana. Basi sisi tuendelea kusoma kwenye hichi chuo hapa. Endelea kuenjoy wewe na chuo chako, sawa? Basi Demeto kama jisikia vibaya sana, anasema sio mimi niliyesema hicho, ni Amira. Umeona? Basi unaambiwa Mavo kama amechukia na ameondoka. Amekuja nyumbani akawa analia kinoma. Mama yake anambembeleza, anasema kwamba usijali, usijali Mavo, kila kitu kitakuwa sawa. Umeona? Mavo anakiri kwamba siwezi nikarejea kwenye kile chuo tena kwa sababu nimeshadhalilishwa. Jamaa akawa na mawazo kinoma, amefanya kitu gani sasa na aweze kufix haya mambo kwa sababu kwa njia ipi? Ikawa inamuumiza kinoma. Leo ni muda wa chuo. Jamaa anamwambia kwamba mbona Mavo hujaendelea kwenda chuo? Mavo anasema kwamba siwezi nikaenda chuo. Umeona? Wewe umeenjoy sasa baada ya kuweza kunichafulia chuoni. Basi nenda mwenyewe. Jamaa akasema unajua kabisa wewe chuo unahitaji na ni kitu ambacho ulisema unakihitaji sana kwenye maisha yako. Akasema kwa leo ndio unajifanya unajali, una care, si ndio? Nenda mwenyewe kasome bwana. Msomi akawa ameondoka zake.
Basi unaambiwa leo kwa upande wa pili mamake na Mavo akawa amekuja kwa mamake na Kenny na akasema naweza nikaongea nawe madam? Akasema ongea na mimi wewe kinyago, unaongea nini? Basi akasema kwamba nilikuwa nahitaji uweze kunilipa mshahara kwenye hii nyumba kwa sababu anafanyaga kazi bure, kwa sababu tu anakaa bure na kula bure. Basi akamwambia unaweza kunilipa chochote ili niweze kumtekea binti yangu kwa sababu kuna mahitaji ambayo yeye mwenyewe natakiwa ni atoe pesa nimpatie yeye, lakini sina hata hiyo pesa. Basi unaambiwa mamake na Kenny akasema ulivyokuwa unatembea na mume wangu kwa unagundua haya mambo yote. Sasa sikiliza nikwambie, ukiwa unakaa kwenye hii nyumba hautolipa, I mean hautolipa hata shilingi 100, na kama umechoka kwenye nyumba beba vitu vyako uondoke, sikulipi hata 100 mimi. Basi unaambiwa leo huku upande wa pili tunakuja kumuona Mavo akawa anaongea na mama yake, na mama yake akanamwambia kwamba mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mavo anasema mama, inabidi tu nikachukue kile cheti changu cha certificate niende nikatafute kazi. Umeona? Mama yake anasema utapata wapi kazi na hicho cheti kidogo? Basi Mavo anasema mama, nitapata tu kazi usijali. Umeona? Basi wakawa wanapeana moyo. Basi leo kunaambiwa kuna pesa ikawa imeingia, mamake na Mavo alikuwa haielewi, ni 3 million naira imetumwa kwenye simu yake. Akawa anamuonyesha Mavo kwamba Mavo, angalia hii ni message sahihi ama mimi nimeona tu amenitumia message za uongo hapa. Mavo anaangalia salio anakuta ni 3 million naira, anasema mama, hii pesa nani amekutumia? Akasema mimi sijui. Umeona? Basi kujua kwamba ni pesa ya ukweli, akamwambia Mavo kwamba sikiza, bila kuchelewesha. Mimi nataka hii pesa ukaitoe sasa hivi benki kwa sababu mtu pekee ambaye alikuwa na akaunti namba yangu ni babake na Smith na ameshafariki. Sasa hii pesa nani ameituma? Hata kama mtu atakuwa amekosea, Mungu atakuwa ameshatuona. Sikiliza, nenda benki katoe pesa yote, usiache hata 100. Basi unaambiwa Mavo anasema mama, hatuwezi kutoa hiyo pesa, ni nyingi, hauwezi toa kwanza pesa yoyote hiyo kwa wakati mmoja. Labda tutoe tu kidogo kidogo. Mama yake akasema kwamba sikiliza, yoyote ambayo tutabahatika kutoa, hata kama huyu mtu atarudisha pesa yake, basi akute tumeshachukua kitu. Nenda katoe, muone. Basi akanamwambia hivyo Mavo. Basi Mavo huku upande wa pili akaanza kulia sana kwamba maisha yao kwa nini magumu hivi, umeona? Na kwa nini pesa imetumwa, ni nani ametuma hiyo pesa? Ni kama majaribu unajua. Basi huku upande wa pili unaambiwa alivyokuwa anafanya usafi, akawa amepigiwa simu na chuo. Wanamwambia kwamba Mavo, kwa nini hauji chuo? Umeona? Basi Mavo akaeleza kwamba mimi siwezi tena kusoma hapo kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea. Basi chuo kikasema kwamba kwa hiyo tusitishe, tumwambie ambaye analipa pesa kama ada asitishe kulipa. Akasema mimi nilijua chuo ndo kinanisomesha. Basi chuo kikampatia taarifa kwamba kuna mtu ambaye analipaga pesa. Sasa ni nani? Alikuwa ni babake na Kenny, na babake na Kenny amefariki, ambaye ndo mwenye uwezo wa kulipa pesa, na aliambiwa kwamba anasoma hapo kwa nini? Kwa scholarship. Akawa anajiuliza ni nani ambaye analipaga hiyo pesa. Basi leo akawa amemsubiria Kenny. Kenny alivyorejea akamwambia naweza kaongea na wewe? Kenny akasema ya, twende chumbani. Basi akaanza kumwambia kwamba ni wewe unalipaga pesa yangu chuo. Jamaa yetu akawa anakosa cha kuongea. Basi Mavo akasema kama ulikuwa unanichukia sana mimi na familia yangu, kwa nini sasa ulikuwa unanilipia pesa? Mimi nilikuwa najua na scholarship. Jamaa akasema unajua mimi nilikuwa sikuchukie wewe na familia yako. Ni mama ndo ananifanya mimi niwachukie nyie. Lakini pia kitu alichokifanya baba yangu, mimi siwezi nikakujaji wewe, umeona? Nilikuwa nashindwa kuonyesha tu moyo wa upendo kwa sababu mama yangu alikuwa ananiforce mimi nionyeshe moyo wa ubaya, lakini sio mimi ambaye nilikuwa na chuki na nyie. Basi akasema kwa hiyo ni wewe pia ambaye umetuma 3 million naira kwa mamangu? Jamaa akasema ndio ni mimi. Sasa kati anaongea hivyo mamake na Kenny akawa ametokea akasema kwa hiyo Kenny, wewe ndo unafanya haya maupumbavu yote, si ndio? Unatumia pesa za babako vibaya, si ndio? Kuwasaidia hawa vinyago. Sasa sikiliza, paki mabegi yako sasa hivi unaenda zako Marekani. Kenny akasema mama sikiliza, mimi sio mtoto mdogo tena na siwezi nikakufuata unachokisema wewe kama sikitaki. Siendi sehemu yoyote, umeona? Basi akamwambia kwamba sikiliza na nyie vinyago, sasa hivi pakini vitu vyenu muondoke. Basi unaambiwa Mavo akawa amemshukuru sana Kenny hapo, na Kenny akawa amemkumbatia akasema kwamba mimi nakupenda, sikuchukii. Basi leo unaambiwa mamake na Mavo amependeza na amekuja kumwaga mamake na Kenny, anasema kwamba mama, nashukuru sana kwa kuweza kukaa na sisi hapa hata kama tulikuwa tunakaa kwa ubaya, lakini nashukuru kwa kuweza kukaa na sisi kwa sababu hatujadhurika kwa chochote. Mamake na Kenny anasema kwamba ondoka bwana. Akasema nishukuru pia kwa kuweza kunivumilia kwa sababu sikutaka kutoka na mume wako. Mume wako ndo aliforce kutoka na mimi, na alisema kwamba nisipotoka na yeye atanifukuza, na nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda. Basi unaambiwa mamake na Kenny anasema hebu ondoka, sitaki kusikiliza chochote hapa. Naomba uondoke, umeona? Basi mamake na Mavo akasema sawa, mimi naondoka, lakini nakushukuru. Akaondoka zake. Basi huku upande wa pili unaambiwa akaanza kumshukuru pia Kenny na kumwambia kwamba wewe ni kijana wa kipekee sana. Licha ya sisi kufanyia mabaya familia yako, kuweza kuyabeba wewe moyoni kwako na umeweza kutusaidia. Wewe ni kijana wa tofauti sana. Mavo kama unavyomuona leo amependeza kinoma, na Kenny akasema kwamba mimi nilikuwa siwachukii na nitakuwa na nyie bega kwa bega hata mnapokwenda huko. Kwa hiyo muende tu sehemu salama. Akawa amewashukuru hapo na amewasindikiza pia walipokuwa wanaelekea. So I think maybe Kenny alienda kudate na Mavo na mambo mengine yakaendelea, maisha mengine yakaendelea. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni Lucy K. Make sure una subscribe, una like na kucomment. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.